Habarini wapendwa, kwa majina naitwa Pux Pyzah, najihusisha na mambo ya mitandaoni. Leo hii nitaka nielekeze namna ya kutuma maombi kwenye mtandao wa Sensa wa TAMISEMI, mtandao wa TAMISEMI ili kuomba nafasi za sensa. Kwa kigezo namba moja ambacho kitakufanya wewe uweze kupata nafasi hiyo, cha kwanza unatakiwa uwe umemaliza kidato cha 4, uwe na umri kuanzia miaka 18 hadi 45, uwe na cheti cha kuzaliwa, uwe na namba ya NIDA. Ukishakuwa na hivyo vitu utakuwa tayari kufanya maombi. Vile vile na cheti cha kompyuta, vile vile uwe na ujuzi wa kutumia simu janja ambao tunaita smartphone. Kwa ukishafikisha vigezo hivyo, inakuwa ni rahisi kwako wewe kupata nafasi ya kuomba kazi zinazotolewa kwenye sensa hivyo, ambayo itakuwa mwezi wa 8. Ina faida kubwa kwa sababu hata malipo yake kidogo ukiangalia ni mazuri, ambacho hela ukiipata unaweza kufanyia jambo fulani katika harakati zako za maisha. Kwa namna ya kutuma maombi, unaweza ukatuma kwa njia mbili, kwa kutumia kompyuta, kwa kutumia smartphone. Njia nzuri zaidi ni kwa kutumia kompyuta, kwa sababu ukitumia kompyuta inakurahisishia wewe katika ujazaji wa haraka. Vile vile speed ya internet yako wewe inatakiwa iwe vizuri ili ikuwezeshe kujaza fomu ile kwa haraka, kwa sababu mtandao ukiwa unasuasua, kuna baadhi taarifa ambazo unazijaza zitakuwa hazionekani ni kwa uharaka, kwa sababu speed ya internet yako ni ndogo sana. Vile vile nadhani vya msingi ndio hivyo tu. Matokeo ya cheti cha form 4, cheti cha kuzaliwa, cheti cha kompyuta, namba ya NIDA, passport, uwe na umri wa miaka 18 hadi 45. Vile vile cha msingi zaidi unatakiwa uwe na wadhamini wako ambao watakudhamini hapo ili kuaminiwa, ina maana ambao wanahitajika watu wawili, ambao watu wawili watajaza fomu, sehemu zao zipo za kujaza, kusaini pale, watapiga na alama ya kidole kwa mtendaji, na maanisha mwenyekiti, ukishapeleka. Nadhani ni vitu hivyo vya msingi. Process inakuwa hivyo. Hatua ya kwanza unatakiwa ujisajili. Ukishajisajili utaenda kuitoa print, kwa sababu kuna taarifa ambazo ukishazijaza watakupa fomu, utaipakua, utaenda kuiprint. Nadhani ni kuiprint ambayo zitoke karatasi za kawaida ambayo itakuwa ni hard copy, maana muda wote utakuwa una soft copy. Ukishaitoa, ukishaiprint utaijaza, utaipeleka kwa mtendaji na wale wadhamini watajaza, watasaini kwa mtendaji pale. Na wakisha sainiwa utabidi uende kuiskani upate, maana pale itakuwa hard copy, utabidi uipate soft copy, ambao ndio utabidi uende kwa kurudi tena kwenye kompyuta yako. Ukishaipata ile soft copy uende kuiupload. Ukishaenda kuiupload, ambao ndio utatumia namba ya siri, maana ukishajisajili tu kuna message utatumiwa kwenye email na kwenye simu ya kawaida utatumiwa zile, ndio utatumia kama ku login kwenye account ya sensa. Ukisha login watakupa nanilia, watakupa muongozo pale kwenye account yako, ambao ukifungua ndio utaona sehemu ya kuipakua fomu iliyosainiwa. Ndio ukishaipakua pale unaituma tena. Habarini wapendwa, leo hii nitaka nielekeze jinsi ya kufanya application kwenye sensa. Kuna nafasi ambazo zimetolewa hapo. Kwa ili ku apply utafuata process zifuatazo. Moja, utaenda kwenye browser yoyote, mfano iwe labda Opera Mini, Kama hii hapa, au unaweza ukatumia Chrome yoyote tu ile. Kwa hapo inatokana na wewe unaipenda browser ipi. Mfano labda unaweza ukaingia kwenye hiyo Chrome, ukaja hapo kwa kusearch ukaandika TAMISEMI. Kwa hapo unaweza ukaandika TAMISEMI, alafu utabonyeza go isearch, itakuja hiyo option hapo. Unaweza kuona mfumo wa maombi ya ajira nini, bonyeza tu ile TAMISEMI. Kisha bonyeza TAMISEMI itafunguka. Hapa kuna eneo juu hapa imeandikwa search, utapabonyeza, utaandika sensa. Baadaye utabonyeza go kwenye huku huko kuandikia kwako, au hii alama ya kusearch. Kubonyeza go, utasubiria. Ukishuka utaona kazi za muda mfupi za makarani na wasimamizi, utabonyeza hapo. Utaona tangazo la ajira na maendeleo, vilevile utaona mfumo wa kutuma maombi, utabonyeza mfumo wa kutuma. Kwa hapa page itabidi ifunguke. Okay. Kwa sababu hujatuma au hujajisajili bado, wewe itabidi uje huku chini hapa. Ukitaka kusoma mwongozo utabonyeza pakua fomu, utadownload, utaisoma. Ila ukitaka kutuma maombi utabonyeza hapa chini umeandika bonyeza hapa. Mwisho wa maombi ni hiyo tarehe 19. Kwa hiyo utabonyeza, umeandika bonyeza hapa hapa chini. Utabonyeza hapo, bonyeza hapa ili hapa. Fomu yenyewe itafunguka hiyo, utabonyeza tu pembeni itatoka. Itabidi ujaze taarifa zako, jina lako lote la ukoo, namba ya simu, tarehe. Hapo utaandika hivyo taarifa kama hizo ni za msingi. Kwa hakikisha hata humu unapojaza, angalia mfano walivyokupa mfano, na wewe ndo andika hivyo hivyo kulingana na mfano waliokupa, kwa sababu ukikosea kidogo itakusumbua hiyo. Kwa hizi ndo taarifa ambazo utazijaza wewe. Hapo cha kwanza utaweka cheti cha form 4. Nafasi ya pili utaandika cheti cha kuzaliwa. Nafasi ya tatu utaweka passport yako. Inamaanisha hivyo vitu vio kwenye simu au kwenye kompyuta tayari. Hapa utaweka cheti chako cha taaluma ya kompyuta, hii nafasi ya mwisho. Baadaye utabonyeza tuma maombi. Ukibonyeza tuma maombi, meseji kuna sehemu utajaza taarifa zako. Ulipojaza taarifa zako za simu, watakutumia kwa njia ya email na kwa njia ya message. Kwa watakutumia email ndio itakuwa username yako, password watakao kutumia kule ndio utakaoitumia kwenye kulogin kujua je taarifa zako zimeenda. Kwa hiyo message watakao kutumia ndio ya msingi kwako, ambao ndo baadaye utaijaza hapa na neno la siri utalijaza hapa. Baadaye utabonyeza ingia kule, watakwambia bwana tayari. Kama ni bado bado, ila nadhani watakwambia tayari fomu yako ukishaingia kule, inamaanisha maki ukishajisaini kuna fomu utapewa. Fomu utakaopewa ambao utaenda kuisaini huko. Ukishaisaini utabidi uirudishe. Ukisha kwenye kuirudisha pale ndo utabidi ulogin hapa. Kule chini itakwambia pakua fomu iliyosainiwa, baadaye utaituma. Ukishaituma wewe tayari kwa utabaki kusubiria kuwa umechaguliwa au haujachaguliwa. Kwa ni hivyo tu. Kwa ni njia rahisi ambayo itakusaidia wewe kufanyeje, kutimiza lengo lako. Nadhani mpaka hapo tutakuwa tumeshaelewana. Kwa atakayepata changamoto anitafute kwa 0766 14 74 66 ili tusaidizane hapo.